Hamjambo wanafunzi, na wakaribisheni katika kipindi chetu cha leo. Leo nataka kuangazia mada tofauti kidogo na ya sarufi. Nitashughulikia mojawapo ya vitabu teule na kitabu hiki itakuwa ni riwaya ya Chozi la Heri. Natumai pale ulipo umeshasoma kazi hii takriban zaidi ya mara tatu, kwa sababu kama hujafanya hivyo itakuwa vigumu sana kwako wewe pengine kuelewa baadhi ya mambo ambayo nataka kuyashughulikia katika kipindi hiki. Kwa kifupi tu, nataka kuangalia namna ambavyo tunafaa kushughulikia swali la eleza ufaafu wa anwani ya Chozi la Heri. Bila shaka utatambua kwamba anwani ya kazi yote ile ya fasihi si anwani ambayo hutoka katika ombwe tupu. Ni anwani ambayo mara nyingi huangazia yale ambayo yanashughulikiwa ndani ya kazi ile ya fasihi. Sasa mambo yote ambayo yanashughulikiwa ndani ya fasihi ile utapata kwamba ndiyo yatakayomsaidia pengine yule mwandishi wa kazi ile kuteua anwani ya kazi hiyo kwa mujibu wa yale ambayo yanashughulikiwa ndani ya kazi hiyo ya fasihi. Nataka kuangalia ufaafu wa anwani ya Chozi la Heri, na nitaangalia kwanza kwa kueleza pengine maana ya maneno yanayounda anwani hii. Kwanza kuna chozi, alafu kuna la heri. Tunaelewa sote kwamba chozi ni yale majimaji ambayo hutoka katika macho ya binadamu pale ambapo binadamu huyu anajipata katika hali ngumu, hali ya maumivu au hali fulani ya huzuni. Vile vile binadamu anaweza akalia machozi au anaweza akatokwa na yale machozi kwa sababu ya furaha. Sasa machozi haya yanaweza akamtoka kwa njia mbili, aidha katika pengine anapokuwa katika ile hali ya huzuni au hali ya utata fulani au hali fulani ngumu, na pia anaweza akatokwa na machozi pale ambapo pengine amefurahi zaidi au pale ambapo amepata heri fulani. Unasikia mtu alilia machozi ya furaha, mwingine alilia machozi ya huzuni. Sasa yote ni machozi. Aya, alafu vile vile tunaweza tukaangalia upande huu mwingine, kuna heri, chozi la heri. Maana ya heri ni sawa na ile hali fulani ambayo ni afadhali. Kisawe kingine cha heri ni afadhali au hali ambayo ni bora kidogo ukilinganisha na hali iliyokuwa pale awali. Sasa kuna chozi la heri. Sasa kwa mujibu wa maneno haya mawili, tunaweza tukatambua wazi kwamba ndani ya kazi hii lazima pawe kuna wahusika ambao waliwahi jipata katika hali ngumu wakalia, na pengine baadaye hali hii ikabadilika na kuwa hali nzuri, wakalia pengine yale machozi ya furaha. Sasa tunaweza tukaangalia anwani hii kwa njia tatu tofauti. Njia ya kwanza ni kuangalia wahusika mbalimbali na namna ambavyo wahusika hawa walijipata katika hali fulani ngumu maishani, na pia namna ambavyo hali hii ilibadilika baadaye na kuwa hali nzuri. Sasa hali mbaya itakuwa inarejelea chozi, alafu hali hii inapobadilika na kuwa nzuri itakuwa inaangazia dhana ya heri. Pili, tunaweza tukaangalia kwa mujibu wa machozi ambayo wahusika mbalimbali wanalia. Kuna wahusika mbalimbali katika kazi hii ambao wanapatwa na hali fulani ngumu na tunaona wakitokwa na machozi au wanalia. Tunaweza tukaangalia pia ufaafu wa anwani hiyo kwa njia hiyo. Vile vile tunaweza tukaangalia ufaafu wa anwani ya Chozi la Heri kwa kuiangalia kwa njia ya kinaya, kwamba ilikuwa ni kinaya kwamba wahusika wanalia, lakini hatuoni hali yao ikibadilika na kuwa na heri. Tunaona tu yale machozi pekee ambayo yalikuwa ni ya huzuni, lakini hatuoni heri pale ndani. Sasa tunaweza tukaangalia pengine ufaafu wa anwani hii ya Chozi la Heri kwa njia hizi mbili ambazo nimekutajia hapa. Hizi tatu ambazo nimekutajia hapa bila shaka. Tuangalie ile njia ya kwanza, na ningependekeza pengine katika siku za baadaye wewe kama mwanafunzi tumia hii njia ya kwanza, kwa sababu ni njia ambayo ina hoja nyingi zaidi. Utaangalia kila mhusika uone alikuwa katika hali gani awali, hali ilikuwa mbaya, na hali hii inabadilikaje na kuwa hali nzuri. Tutaenda moja kwa moja kwa kuangalia pengine ile familia ya akina Ridhaa, familia ya mzee Mwimo Msubili. Unaona mzee Mwimo Msubili anakuwa na wake wengi zaidi, wake 12, na wake hawa wanawazaa watoto 20, madume 20 kama tunavyoelezwa kwenye kazi hii. Inakuwa vigumu sana kwa familia hii kulishwa na mzee Mwimo Msubili kwa sababu familia ilikuwa imepanuka na Ridhaa alikuwa mmoja kati ya wale ambao walikuwa katika familia hii. Hapo tunaona ugumu wa hali ya maisha katika familia ya mzee Mwimo Msubili.
Vile vile wanakabiliwa na ule uhaba wa mashamba, wanakata vile vijishamba wakigawana hadi vinabaki vikata tu. Unaona, hiyo ni hali fulani ya ugumu, itakuwa ni chozi. Alafu tunaona hali hii inambadilikia Ridhaa kama mmojawapo wa wana wa huyu mzee Mwimo Msumbili, pale ambapo yeye pamoja na mamake ambaye alikuwa mke wa 12 wananunuliwa kijisehemu cha shamba au wanahamishwa katika msitu wa Heri. Sasa unaona kwamba hali ile ilikuwa mbaya zaidi kwa sababu ya ule uhaba wa shamba, lakini akina Ridhaa na mamake wanapopelekwa katika ule msitu wa Heri, tunaona hali inakuwa afadhali kidogo. Pili, Ridhaa anapoenda katika shule katika ule msitu wa Heri, anakumbwa na changamoto ya ubaguzi. Anabaguliwa na wale wanafunzi wenzake na hata kusingiziwa kwamba alikuwa anawaibia kalamu zao. Vile vile Ridhaa anatusiwa kwamba alikuwa mfuata mvua. Tunaona hali hii inakuja baadaye kubadilika na kuwa heri pale ambapo mamake Ridhaa anakuja shuleni kuzungumza na mwalimu na kisha mwalimu kuwahimiza wanafunzi umuhimu wa kuishi kwa amani na umuhimu wa kutobaguana au umuhimu wa kupendana. Tunaona baada ya hali hii kubadilika, Ridhaa kutobaguliwa tena shuleni, tunaona anatia bidii masomoni na hatimaye anasoma na hadi kufuzu kama daktari. Vile vile tunaona familia ya Mzee Kedi ikiwa katika hali fulani ya uhitaji au ukata, na tunaona Ridhaa anajitokeza waziwazi licha ya kwamba hakuwa na uhusiano wowote na Mzee Kedi, anajitokeza waziwazi na kufadhili masomo ya wale wapwa zake Kedi wawili. Sasa unaona hali inabadilika kutoka chozi pale ambapo Mzee Kedi pengine anakumbwa na ile hali ya ugumu wa kulipa karo au kuwasomesha wale wapwa zake, na tunaona heri inajitokeza pale ambapo Ridhaa anakuja na kufadhili masomo ya hawa wapwa zake Mzee Kedi. Vile vile kuna watu wa eneo la msitu wa Heri kule alikohamishwa Ridhaa na mamake. Awali msitu huu ulikuwa ni eneo kame, eneo ambalo halikuwa na maji, eneo ambalo mvua haikunyesha. Sasa bila shaka watu hawa tunatambua kwamba panapokuwa na hali hiyo watu hukosa maji na pengine huwa na ile hali ya njaa kwa njia moja au nyingine. Tunaona Ridhaa anapofika pale anapanda miti ya aina ainati, alafu vile vile anawasaidia wenyeji wa eneo hili kwa kuwachimbia visima. Sasa tunaona kwamba hali ilikuwa mbaya awali, kwamba eneo hili lilikuwa ni eneo kame. Tunaona ule upanzi wa miti unasababisha eneo hili kunyesha mvua, alafu vile vile wakazi wa eneo hili wanafaidika kutokana na pengine vile visima walivyochimbiwa na Ridhaa. Sasa tunaona chozi, alafu baadaye tunaona heri. Alafu kuna pia hoja nyingine ambayo inahusu huyu mhusika ambaye alikuwa anaitwa Mwekevu Tendakazi. Mwekevu bila shaka tunaelewa kwamba alikuwa mmojawapo wa wapinzani au wale waliokuwa wakiania uongozi katika taifa la Wahafidhina. Alikuwa ni mwanamke na bila shaka tunatambua kwamba anachaguliwa kuwa kama kiongozi. Tunaona kwamba Mwekevu anapojitosa katika ulingo wa siasa, anakumbwa na shutuma, anakumbwa na masimango, anakumbwa na pengine yale matusi ambayo yanatoka kwa wale wapinzani wake na pengine wale ambao pengine hawakuwa wanamtaka. Inakuwa ni hali ya chozi kwake kwa kupata pengine ule upingamizi. Lakini tunaona panajitokeza mhusika mmoja wa kike ambaye anaitwa Bishali, anamtetea na kusema kwamba mwanamke anafaa kuchaguliwa ama mtu yote yule anafaa kuchaguliwa kwa misingi ya utendakazi aliyofanya au kwa misingi ya yale ambayo ameweza kuwafanyia raia. Tunaona hali hii inabadilika kuwa chozi pale ambapo anagundua kwamba kuna wale ambao wangeweza kumtetea licha ya kupata zile shutuma au licha ya kupata yale masimango makali kutoka kwa huyu bwana ambaye alikuwa anaitwa Tetei. Vile vile tunaona kwamba licha ya huyu Mwekevu kupata zile pingamizi au kuwa na zile changamoto nyingi katika pengine kampeni zake, tunaona kwamba hatimaye licha ya yale masimango, licha ya yale matusi, hatimaye anakuangura kile kiti au anapata kushinda ule uchaguzi na kufanywa kiongozi wa wahafidhina. Sasa tunaona kwamba anapatwa na ile changamoto ya masimango, lakini baadaye heri inajitokeza anaposhinda au anapopata kile kiti cha uongozi wa wahafidhina. Alafu tuna huyu bwana fulani ambaye anaitwa Kaisari. Kaisari bila shaka tunaelewa kwamba ndiye aliyekuwa ameoa dadake Ridhaa ambaye alikuwa ni Subira. Na watu hawa wanajipata katika kambi, na tunataka kujua walifika vipi pale katika kambi ile. Haya, tutaangalia alipatwa vipi na hali ya chozi kwa njia kadha wa kadha ambazo nitazishughulikia. Kwanza, bwana Kaisari anavamiwa na wahuni ambao wanamkata mkewe Subira kwa sime na kuwabaka watoto wake wawili. Hiyo ni hali ya chozi. Tunaona jirani yake ambaye anaitwa Tulia anakuja na kumshauri aondoke pale ili aende atafute mahali ambapo pana usalama. Kuna chozi la heri pale kwamba ako katika hali ya utata, ajui ataenda wapi, lakini tunaona Tulia kama jirani mwema anakuja na kumshauri kwamba aondoke mahali pale atafute mahali ambapo pana usalama. Tunaona heri inajitokeza pale. Vile vile baada ya kufanyiwa yale madhila na wale wahuni, tunaona kwamba Kaisari anakuwa na chozi pale ambapo anashangaa au anakuwa na wasiwasi ataachaje nyumba yake atakapoondoka pale. Tunaona Tulia pia anajitokeza kwa kumwahidi kwamba angemlindia nyumba hii hadi pale ambapo angerejea ili wahuni wasije pengine wakaiharibu zaidi. Tunaona hali ya heri inajitokeza pale baada ya ule wasiwasi aliyokuwa nayo Kaisari. Vile vile Kaisari anapoondoka kuelekea kule asikojua, kwa bahati nzuri matwana fulani inajitokeza. Unajua anaondoka asijua anaenda wapi, hiyo ni hali ya chozi. Lakini anapofika pale tunaona kwamba kuna matwana fulani ambayo inakuja, na matwana hii bila shaka ndiyo inayomsafirisha yeye pamoja na familia yake hadi ule msitu wa Mamba ambao ndio ulikuwa pengine makazi makuu ya wale wakimbizi. Vile vile tunaweza tukasema kwamba wale wakimbizi wanapokuwa katika ile kambi, tunaona wanakumbwa na tatizo la uchechefu wa chakula au wanakosa chakula pale. Tunaona mashirika ya dini ya kidini pamoja na ya Kiislamu, mashirika hayo yanajitokeza, dini kama kanisa bila shaka na pamoja na misikiti yanajitokeza waziwazi na kuwapa wale wakimbizi chakula kupitia kwa yale malori ambayo yalikuwa yamekuja bila shaka. Natumai uliona kazi hiyo pale katika riwaya hiyo. Sasa kuna hali ya chozi pale wanapokosa chakula, alafu heri inakuja pale ambapo wakimbizi wanapewa chakula na makanisa pamoja na misikiti. Alafu wakimbizi wanajipata katika hali ya chozi au hali ngumu wanapoishi katika vibanda duni ambavyo vilikuwa vimesongamana. Tunaona hali hii inabadilika na kuwa bora pale ambapo shirika la makazi bora linajitolea kuwajengea wakimbizi hawa vibanda vizuri au majumba mazuri ambayo wangeishi kama wakimbizi. Alafu tunamwona kuna binti fulani hapa ambaye anaitwa Selume. Selume alikuwa ni mkewe Mwanzi, na Mwanzi alikuwa ni mpinzani wa kiume wa Mwekevu. Anakuwa na hali ya utata pale ambapo wanataka pengine kufumukana kutoka katika ile kambi. Anashangaa ataenda wapi, ataelekea wapi? Kwa sababu ni gani? Mumewe alikuwa amemwacha. Na ilikuwa ni kwa misingi gani? Misingi ya tofauti za kijamii, na kwamba alikuwa ni mmoja kati ya wale waliompigia mpinzani wake Mwekevu kura. Sasa tunaona anashangaa ataenda wapi na ni namna gani ambavyo angeweza kujitegemea katika maisha. Tunaona heri inakuja pale ambapo Ridhaa anamsaidia kupata kazi ya uuguzi, hivyo basi kujitegemea kimaisha. Vile vile Ridhaa anapatwa na ugonjwa wa shinikizo la damu pale ambapo familia yake inateketea. Na tunakumbuka kwamba Ridhaa anapoteza familia yake, akiwemo mkewe ambaye alikuwa anaitwa Teri, akiwemo bintie ambaye anaitwa Anatila, pamoja na mjukuu wake Beki, na yule mkazamwana wake ambaye alikuwa anaitwa Lili Nyamvua.
Tunaona kwamba anapoteza ile familia yake, anapoteza mali yake, anaharibiwa hadi mahindi yake kwenye shamba. Hali hii inamsababisha kupatwa na shinikizo la damu. Na tunaona kwamba heri inakuja pale ambapo wataalam mbalimbali wanajitokeza na kumpa ushauri na saha, hivyo basi kuweza kukabiliana na ile hali ya shinikizo la damu. Alafu kuna hawa mabinti wawili ambao wanaitwa Lime na Mwanaheri. Lime na Mwanaheri ni binti zake Kaizari na Subira. Wanabakwa katika yale mavamizi, na wanapobakwa wanapatwa na machungu au wanaumizwa zaidi. Tunaona mashirika mbalimbali yasiyo ya kitaifa yanajitokeza kuwapa yale matibabu. Baadaye tunaona kwamba wanarejea ile hali yao salama. Sasa tutasema kwamba walitoka katika ile hali ya uchungu na hadi pale ambapo wanatibiwa tunaona wanakuwa salama. Hiyo inakuwa ni hali ya heri. Alafu kuna Subira, anakatwa kwa sime pia naye anaumizwa vile vile. Subira pia tunamuona kwamba kupitia yale machungu aliyopitia, hali ya chozi, tunaona baadaye pia anapata matibabu anapokuwa katika ile kambi ya wakimbizi katika msitu wa Heri na katika ule msitu wa Mamba, na tunaona hali hii inarejea vizuri, na hivyo basi tunasema kwamba ametoka katika hali ya chozi na kuingia katika ile hali ya heri. Alafu kuna tunaweza tukasema kwamba Ridhaa baada ya kupoteza familia yake alikuwa na huzuni bila shaka na machungu, na hakuwa anajua kwamba pengine wangekutana na kijana yake mmoja ambaye ndiye kifungua mimba ambaye alikuwa anaitwa Ridhaa. Na tunaona kwamba anapoenda pale katika ule uwanja wa ndege wa Rubia, bila shaka tunaona kwamba Mwangeka anapowasili kutoka katika ile nchi aliyoenda kudumisha usalama, bila shaka kutoka mashariki ya kati, tunaona kwamba Ridhaa anapata ile hali ya furaha baada ya ile huzuni aliyokuwa naye kwa sababu ya kukutana na mwanawe Mwangeka baada ya kipindi kirefu na baada ya kuipoteza ile familia yake. Alafu usalama wa wahafidhina ulikuwa umezorota. Hiyo ni hali ya chozi. Tunaona kwamba mashirika ya kimataifa yanajitokeza na kurudisha au kurejesha ule usalama katika taifa la wahafidhina. Sasa tunaona waziwazi kwamba kuna chozi pale usalama unapotoweka na kuna heri inajitokeza pale ambapo hali hii inabadilika na kuwa njema pale ambapo pengine usalama unarejea. Vile vile tunaweza tukasema kwamba kuna huyu mhusika fulani ambaye tunaambiwa kwamba alipigwa na kuumizwa kupitia yale maandamano. Mhusika huyu anaumizwa zaidi na anapata kujeruhiwa katika ule uti wake wa mgongo. Hilo ni chozi. Na tunaona kwamba Ridhaa anajitokeza na kumsaidia kumfanyia upasuaji. Na anapomfanyia ule upasuaji, jamaa huyu anakuwa na afya yake tena, na bila shaka tunasema kwamba hiyo inakuwa ni heri fulani inajitokeza baada ya lile chozi alilokuwa nalo. Vile vile kuna huyu mhusika ambaye alikuwa tajiri zaidi, alikuwa anaitwa Kiriri, Bwana Kiriri. Tunaona kwamba Kiriri alikuwa mwajiri wa Bwana Kangata, na anapokuwa mwajiri wa Bwana Kangata anafadhili masomo ya binti za huyu Bwana Kangata ambao walikuwa wanaitwa bila shaka Lucia pamoja na yule Akelo. Sasa tunaona ile hali fulani ya heri inajitokeza katika familia ya Kangata pale ambapo anasaidiwa kulipa karo au anasaidiwa kusomeshewa mabinti zake wawili. Huyu binti ambaye nimemtaja ambaye anaitwa pia Lucia, tunaona kwamba anakuwa katika hali ya chozi pale ambapo jamii yake inakataa kwamba asiolewe na jamii ya wale Waombwe. Tunagundua kwamba kulikuwa na mgogoro kati ya jamii hizi mbili, jamii ya Waombwe na jamii ya wale Wanyamvua. Na Kangata bila shaka alitoka katika jamii ya Wanyamvua, lakini Anyamvua, lakini alitaka kuolewa katika jamii, Lucia alitaka kuolewa katika jamii ya Waombwe. Tunaona inakuwa ni hali ya chozi kwa Lucia kukataliwa kuolewa au wa jamii yake kukataa kwamba asiolewe pale.
Hali hii inakuwa bora pale ambapo babake ambaye ni Kangata anaunga mkono ndoa kati yake na wale wa Ombwe. Alafu hatimaye tunaona Lucia anaolewa katika jamii hiyo. Hii ni hali fulani ya heri. Alafu kuna kile kitoto, kuna kitoto fulani pale mwisho mwisho katika zile sura za mwisho mwisho kinatupwa katika biwi la takataka. Tunaona kitoto hiki kinalia pale, kinakuwa katika hali ya chozi. Lakini baadaye tunaona kuna Msamaria mwema ambaye ni Neema anajitokeza kwa kukiokota kitoto hiki na kukipeleka katika pengine yale makao ya watoto mayatima. Anapopelekwa pale tunaona kwamba anapata heri fulani, anapata heri fulani. Alafu vile vile kuna huyu mhusika ambaye anaitwa Umulheri. Umulheri alipokuwa katika ile shule ya Tangamano, tunaona akiwa katika hali fulani ya huzuni alipokuwa akiwazia namna ambavyo angepata mlezi. Lakini ukilinganisha na wale wanafunzi wenzake, anajipata katika ile hali ya huzuni. Lakini hali hii inajitokeza baadaye Mwalimu Pete anapojitokeza na kumtafutia pengine yule mlezi ambaye anakuwa ni nani? Anakuwa ni Akelo. Bila shaka si Akelo, anakuwa ni Apondi ambaye ndiye aliyekuwa mkewe Mwangeka wa pili baada ya mkewe wa kwanza kuangamia katika ule mkasa wa moto. Sasa tunaona kwamba hali ya Umulheri inabadilika kutoka katika ile hali ya chozi hadi kuja katika ile hali ya heri pale ambapo anachukuliwa kama mtoto wa kupanga na familia ya Mwangeka pamoja na huyu ambaye alikuwa anaitwa Apondi. Anajipata akiishi katika maisha mazuri hadi baadaye anasahau yale mabaya aliyofanyiwa na wale wazazi wake na hadi kuahidi kuwasamehe wale wazazi wake. Alafu kuna huyu dadake Umulheri ambaye alikuwa anaitwa, huyu ndugu yake Umulheri ambaye alikuwa anaitwa Mwaliko. Mwaliko pia tunaona kwamba anatekwa nyara baada ya familia ya Bwana Lunga kusambaratika, ambao bila shaka Lunga nimemtaja tu kwa sababu ndiye alikuwa mzazi wake Dick, Mwaliko na Umulheri. Tunaona kwamba baada ya familia hii kusambaratika, kuna huyu binti ambaye anaitwa Sauna anamteka nyara huyu mtoto ambaye alikuwa anaitwa Mwaliko na kwenda kumpeleka katika makao ya Bi Kangara. Kangara alikuwa mojawapo ya wale mabinti ambao walikuwa wanafanya kazi ya ulanguzi wa watoto. Sasa tunaona huyu Kangara bila shaka wanamteka nyara huyu kijana ambaye anaitwa huyu bwana ambaye anaitwa Mwaliko, na tunaona hali ya heri inajitokeza pale ambapo askari wanaenda kumwokoa na kumtoa pale na hadi kumpeleka katika kile kituo cha watoto mayatima, ambapo baadaye anakutana na Neema pamoja na yule ambaye anaitwa Mwangemi. Sasa tunaona kwamba hali ile inabadilika kutoka katika hali ya chozi kuelekea hadi ile hali ambayo ilikuwa ni hali ya heri au hali ya heri fulani. Alafu pia tunaona kwamba kuna huyu kijana ambaye anaitwa Dick. Dick anachukuliwa na kwenda kufanyishwa kazi katika bwana fulani ambaye alikuwa anaitwa Buda, na anafanyishwa kazi ya ulanguzi wa dawa za kulevya. Hali hii inamtatiza zaidi, lakini baadaye tunaona kwamba anapata heri pale ambapo anajinasua kutoka katika mikono ya bwana huyu na kuenda ugaibuni kwanza kujitafutia riziki yeye mwenyewe, na baadaye tunaona kwamba anaishia kuwa mtu ambaye ni wa kujitegemea na mtu ambaye ni bora zaidi katika jamii. Vile vile Mwangeka anapoipoteza familia yake, anapopoteza mjukuu wake, yani mtoto wake ambaye alikuwa anaitwa Beki, na kumpoteza pia mkewe ambaye alikuwa anaitwa Lili Nyambua, tunaona kwamba baadaye hali inakuwa nzuri zaidi pale ambapo anampata mke wa pili ambaye alikuwa ni Apondi, na mke huyu bila shaka anamzalia mtoto ambaye alimuitanisha na jina la babake Ridhaa. Sasa unaona ile hali inakuwa bora katika maisha ya Mwangeka. Alafu kuna Mwangeka na huyu binti ambaye anaitwa Neema na Mwangemi. Neema na Mwangemi wanaishi miaka mingi bila kupata mtoto, lakini wanakuwa katika ile hali ya utata, ile hali ngumu. Tunaona hali hii inabadilika baadaye na kuwa njema pale ambapo Mwangemi na Neema wanapata mtoto wa kupanga, na mtoto huyu bila shaka alikuwa Mwaliko. Tunaona kwamba wanapata ule mtoto wa kupanga na wanarejea katika ile hali ya ndoa yao kuwa na furaha na hali yao ya ndoa kuwa na ule pengine ule ukamilifu. Vile vile kuna huyu bwana ambaye alikuwa anaitwa huyu mtoto ombaomba mtaani ambaye alikuwa anaitwa Hazina. Tunaona kwamba Hazina baadaye alikuwa bila shaka alikuwa katika ile hali ya uhitaji anapoombaomba pale mitaani, lakini tunaona baadaye anapata heri pale ambapo anachukuliwa na kupelekwa katika kile kituo ambacho kilikuwa kinashughulikia watoto ombaomba, anapata malezi pale bila shaka na kujipata katika ile hali nzuri. Hali ya heri inarejea pale ambapo anajipata katika ile hali murwa zaidi. Kuna huyu binti ambaye pia anaitwa, huyu binti ambaye alikuwa anaitwa Tuama. Tuama anajipata katika ile hospitali ya Mwanzo Mpya, ya Mwanzo Mpya bila shaka, baada ya kupashwa tohara. Na tunaona kwamba anakuwa na machungu makubwa zaidi, lakini baadaye hali ya heri inarejea pale ambapo anapona na kurejea nyumbani bila shaka. Sasa kuna wahusika mbalimbali, nataka uangazie wahusika wengine namna ambavyo wanatoka katika ile hali ya kuwa na chozi na kuingia katika ile hali ya kupata nafuu fulani katika maisha. Sasa tafadhali, kwa mujibu wa pengine wa swala hili, unapoulizwa swali kama hili, liangalie kwa njia mbili. Liangalie kwa namna ambavyo wahusika mbalimbali wanapatwa na ile hali ya chozi, hali ngumu fulani, alafu uangalie namna ambavyo hali hii inabadilika na kuwa hali njema katika pengine siku za baadaye. Kufikia hapo, ningependa kukuaga kwa kukutakia kila laheri katika pengine yale maandalizi yako unayozidi kufanya kwa ajili ya mitihani au kwa ajili ya ule mtihani wa kitaifa, na nazidi kukusihi na kukuomba kwamba zidi kufuatilia vipindi vyangu. Katika kipindi kijacho pengine nitaanza kuangalia baadhi ya maudhui katika kazi hii, na najua utakuwa katika nafasi nzuri sana ya kuchambua kazi hii ya Chozi la Heri pamoja na zile kazi zingine za fasihi andishi ambazo tunafanya kama vitabu teule pale darasani. Tafadhali, kabla pengine hatujaagana, na kuomba tu kila mara kwamba uzidi kusubscribe kwa wale ambao pengine hamja subscribe pale au hamjajisajilisha pale, ili nitakapochopeka au nitakaporusha kazi nyingine yote ile pale, utakuwa mmoja kati ya wale ambao watapokea pengine kazi hii kwamba nimerusha, watapokea kazi hii bila shaka wakati huo huo ambao nimeiweka. Hadi tutakapokutana tena, na kutakia kila laheri katika shughuli zako, na hadi baadaye pengine tukutane tushughulikie kazi nyingine, Mola akipenda. Shukran.